Haitoshi, maandiko yanasema na wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, sio chakula tu, hata kinywaji cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Maandiko yanasema kwa hata kinywaji walikunywa cha roho, na walikunywa maji yaliyotoka kwenye mwamba ambao ni Yesu. Maandiko yanasema ule mwamba ulikuwa unatembea, ulikuwa ukiwafuata. Mtume Paulo anapata ufunuo ajabu sana. Ule mwamba ulikuwa sio static, haukuwa mahali pamoja, ulikuwa unatembea. Wanapotembea juu na wenyewe ulikuwa unafuata chini. Kwa nini? Unangoja wapi watakapopata shida uwasaidie. Na mimi nakuombea mwamba wako Yesu Kristo atembee na wewe mahali pote. Hata ukipita jangwani, Bwana asimame na wewe. Ukipita kwenye magumu, Bwana asimame na wewe. Ukipita kwenye mitego, Bwana itegue, asimame na wewe. Bwana kutetee katika jina la Yesu. Ukiwa kazini, Bwana kutetee. Ukitembea kwenye huduma, Bwana kutetee. Ukiwa kwenye biashara, Bwana kutetee. Ukiwa kwenye ofisi, Bwana kutetee. Oh, unapotembea barabarani, Bwana kutetee. Hata kama daladala au bodaboda ilikuwa ianguke ikumalize, natangaza ulinzi wa Bwana leo katika jina la Yesu. Bwana akutetee kwa ajili yako. Nasema na mtu anayenielewa katika ulimwengu wa roho, hata kama mabaya yalipangwa kwa ajili ya uwepo wako ndani ya Kristo Yesu, iyailishwe na tunafuta kwa damu ya Yesu aliye hai. Wewe ni mwana wa agano, wewe sio wa kawaida. Acha kujiona wa kawaida.